Kitu gani ambacho kimetrend sana kwenye social media? Mimi naitwa Asteria Mvungi and of course hii ni AyoTV Entertainment. Kituo cha MTV Base Africa kimetoa list ya wasanii wa kuwatazama kwa mwaka 2017, yani wale ambao wanategemea watafanya mambo makubwa sana 2017. And of course list hiyo imewahusisha Rayvanny all the way from WCB na Ben Pol B the King of R&B. Sasa hii imekuwa good news kwetu of course, lakini pia watu wengine wametumia nafasi hii kusema kwamba MTV Base kama wanamuonea hivi Ben Pol, kwa sababu hiyo list watu wamezoea kuona inatolewa kwa upcoming artist ama wasanii ambao hawako kwenye game muda mrefu. Kwa hiyo naona kama Ben Pol MTV wamemshushia heshima because he's been here, amekuwa akifanya mziki muda ukilinganisha na Rayvanny. Sasa mimi nikaona sio vibaya kumcheki Ben Pol. Upande wake yeye hii ameichukulia vipi? Msikilize Ben Pol kwenye super exclusive interview na AyoTV.
Yeah, Ben Pol hapa, be the king of R&B. Kwangu mimi MTV kuandika kwamba ones to watch, kwamba wasanii wa kuangalia mwaka 2017, sijaona kama ni kitu kibaya, kwa sababu mi nimeitafsiri kama wana expect kwamba Ben Pol atakuwa na more hits mwaka huu, Ben Pol ata trend zaidi, Ben Pol ata blow up. Umeona, sijaona kama sijaiangalia katika picha negative. Mtu yoyote anaweza kuwa akawa kuangaliwa kwenye mwaka fulani, msanii yoyote yule mkubwa mdogo. Umeona, mimi nimeichukulia kama vile wameona kwamba labda ni Ben Pol mwaka huu labda wanamtabiria kwamba atakuwa na hits nyingi kuliko wengine labda, au atakuwa ata trend zaidi kuliko wengine, lakini sio kwamba Ben Pol mwaka huu ndo atatoka. Mimi sijaiona katika picha hiyo. Kwa hiyo nimeona ni poa tu, ni poa kwa sababu mtu akitabiri kwamba Ben Pol mwaka huu atashine zaidi au mwaka huu ata trend zaidi, haijalishi kama mimi sijaiona kama hiyo ina maana hiyo ina apply kwa msanii mkubwa au mdogo. Mimi naona hiyo ina apply kwa msanii yoyote. Hata unaweza kusema R. Kelly mwaka huu atashine zaidi. Umeona, mwaka huu R. Kelly ni mtu wa kuangaliwa kwa sababu watu labda wanategemea wanatetesi labda za plan zake za mwaka huu. Umeona, kwa hiyo haihusiani na msanii kuwa mkubwa au mdogo, mimi ninavyoona.
Recently, AY alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha akiwa na mbunge wa Mbeya Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu, na kwenye caption akawa ameandika, "I think a role model is a mentor, someone you see on a daily basis and you learn from them. Denzel Washington." I think hiyo quote ni ya Denzel Washington. Then AY akaendelea kwa kuandika, nilikuwa naimba nyimbo za Jongwe, yani alikuwa amemtag Sugu, alafu akaandika mwanzo mwisho kuanzia miaka ya 1996. Imagine nimekuja kupata naye picha ya ukumbusho wiki iliyopita. Oh jeez. #MbeyaStandUp. Mheshimiwa Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost kuhusiana na website ya wasafi.com ambayo Diamond Platnumz alianzisha ikiwa kama ni platform ya wasanii kuweza kuuza nyimbo zao na kwa mashabiki kununua nyimbo za wasanii wao pendwa. And kwenye caption akawa ameandika to support #UzalendoKwanza Tanzania. Millen Magese alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kumpost Vannesa Mdee na kwenye caption akawa ameandika hivi: "He who created us is the only one who can judge us, not another human being. It is well, whatever it is. I just want you to know on this special yellow month to me, where I dedicate the whole month to endometriosis cause, I celebrate you too. You're one of the biggest supporter for my journey. You and your brand have accomplished so much for these couple of years. I am proud of you, Vannesa Mdee. #PrayAndBePatient. It is well." Akiwa anamaanisha yeye aliyetuumba sisi ndiye peke yake anaweza kutujudge ama kutuhukumu na sio binadamu yoyote. Ni vyema chochote ambacho kinatokea ni sawa. Nataka tu ukae ukifahamu kabisa kwenye mwezi huu ambao mimi nimeudedicate kuendeleza awareness kuhusiana na ugonjwa wa endometriosis, ninakufurahia na wewe pia. Wewe ni moja kati ya watu ambao wamesupport sana safari yangu. Wewe na brand yako umefanikisha mengi kwenye kipindi cha miaka hii. I am proud of you, Vannesa Mdee. Sali na kuwa mvumilivu, yote ni heri. Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya kijana and then kwenye caption akawa ameandika, sijui nisemeje lakini naumia sana. Jana usiku nikiwa naelekea Masaki maeneo ya Colosseum Hotel nilikutana na ajali mbaya sana. Nilikuta huyo kaka hapo juu kagongwa na gari, alikuwa na pikipiki. Nikasimama, nikakuta polisi wako na gari, ndo kwanza wanapiga story, hawana habari, watu wanaomba msaada wapi. Nikauliza, mbona huyu mtu anakufa mnamwangalia? Wakasema sisi tufanyeje wakati hakuna gari la kumbeba. Nikamwambia gari Si hilo. Wakasema hapana, hii haiwezi. Nikawaambia watu wampakie kwenye gari yangu, nataka kuondoka. Wakaniambia nikachukue PF3 kwanza ndo niende. Nikawaambia kweli mtu anakufa mnasema nikakate PF3? Mimi sifati na muaisha huyo hospitali. Basi wakaniambia sawa, we nenda, tutapiga simu wakupokee. Kweli tukaenda na watu baadhi. Kufika pale tukapokelewa, akapokelewa lakini kwa kulazimisha sana, sababu tulikuta watu wa ajali wawili wamekaa karibia saa moja, hakuna mtu anawahudumia. Niliumia sana. Basi tukaandikiwa vitu vya kununua kwa ajili ya mgonjwa hapo hospitali. Kwenyewe hamna madawa kabisa. Tumetoka nje wapi hamna. Tukapata baadhi ya vifaa wakaanza kumhudumia. Baada ya muda defender ikaja ikamchukua dereva wangu, eti alikuwa anapiga kelele na kutukana wakati tulikuwa tunapiga kelele wamhudumie mgonjwa. Basi nikawaambia mchukueni, ila nitahakikisha haki inapatikana tena, nitakuja na press kituoni. Kama siku hizi kumsaidia mgonjwa ni kosa, tutajua. Basi mimi nikabaki na mgonjwa. Baada ya muda ndugu zake akajitokeza, mgonjwa akahamishiwa Muhimbili. Mimi nikamfuata dereva wangu, kabla sijafika kituoni akaniambia wamemwachia. Sasa gari la kumpeleka mgonjwa likakosekana, ila la kumkamata mtu kwa kutoa msaada lilikuwepo. Mbaya zaidi, aliyemgonga ni mzungu, alafu anakaa maeneo yale yale, na baada ya kumgonga nasikia kaingia ndani kwake akalala, na polisi wanajua, ila wameuchuna. Leo asubuhi napiga simu kwa ndugu. Leo asubuhi napiga simu kwa ndugu wa mgonjwa, naambiwa kafariki. Da, roho imeniuma sana, haijawahi tokea, ila nitahakikisha haki inatendeka. Kweli watu wana shida jamani, jamani usiombe. Jana nimejifunza mengi. Da, sisemi sana ila Mungu anajua. Rest in peace brother. Jacqueline Mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha yake akaandika kwenye caption, ukichagua upendo kuendesha maisha yako utaishi kwa furaha na amani sana, kwani utaonyesha upendo, utazungumza maneno yenye upendo na utachagua upendo katika kila jambo. Hata pale penye mchanganyiko wa chuki na upendo, utachagua kuona upendo na kupuuza mengineyo. Siku zote wenye mioyo na fikra za upendo hubarikiwa zaidi, na hiyo ndiyo siri ya maisha. Shamsa Ford aliandika, ni ngumu sana kumjua mtu mwema kwenye maisha yako, kwa sababu kila binadamu anapenda kuonekana mwema na mwenye roho nzuri mbele za watu, hata kama hana sifa hizo. Usimwamini mtu yoyote kwenye maisha haya, jiamini wewe mwenyewe. Good night my people. Unadhani kwa nini Shamsa aliamua kuandika caption hii? Do you think she's going, I don't know. Unadhani nini ambacho kimempelekea ameandika hivi? Unaweza ukaniandikia na wewe hapo chini kwenye comments. Professor Jay, mbunge wa Mikumi, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, nilishawasamehe wasanii wenzangu waliokuja jimboni kwangu kupinga ubunge wangu. Mabasi na mabasi, jiongezeni wanangu. Asante sana Mikumi kwa kuwa na imani kwangu. #Kibabe, and kwenye brackets akaandika the icon. Alafu pia akaandika sanaa yataka umoja, nitakubeba ukianguka. Recently, I think siku mbili, no, siku moja, Wema Sepetu alikuwa ameandika alipost picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa analia, and then kwenye caption akawa ameandika mood. So everybody akawa anajua kabisa like she's not in a good mood, labda ana matatizo, amekumbwa na nini, yani hakuwa kwenye mood nzuri. Lakini leo amepost picha, zilikuwa ni picha zile ni nne, yani kwenye different poses, lakini ni zote anacheka, anacheka sana. And then kwenye caption akawa ameandika LOL, laugh out loud. Sasa kwenye comment Idris Sultan akaja akaandika, we dada ni mnafiki sana. Na alafu akamalizia kwa kucheka. Unadhani kwa nini Idris ameandika hivyo? What do you think? What is your opinion? Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comments. Jacqueline Wolper na Harmonize bwana, naona sasa hivi mambo yao yamerudi kama mwanzo. Maana sio kwa kupostiana huko, mara Snapchat nimeona wako pamoja, Instagram wanapostiana, sijui nini, mambo kama mwanzo. Sasa sitaki kusema kama zilikuwa kiki ama nini, lakini kama wewe unaweza kujiongeza basi utaniambia ni kiki ama walishasameheana tujikosa toa ambavyo walikuwa wamekoseana, then wakaungana mpaka kutengeneza video kimya kimya. Alafu wakati hayo yote yanaendelea, watu walikuwa hawapostiani. Ukimuuliza huyu kuhusiana, ukimuuliza Harmonize kuhusiana na Wolper, he won't say thing. Ukimuuliza Harmonize kuhusiana na Wolper, he won't say a thing. Ukimuuliza Wolper kuhusiana na Harmonize, hawezi kukwambia chochote. Nobody talks good about each other. Hakuna ambaye anamuongelea mwenzake kwa wowote ule. Lakini video imetoka, hao wanapostiana. Mara tunamuona Wolper kwenye video, mara sijui nini. Oh, na afu sijui ni mimi nimesikia vibaya, lakini kama wimbo Harmonize amemwimbia Wolper sijui nini nini gambe. Well, it's up to you to decide. Mimi nimekusogezea tu. Naomba tucheke wote.
Is it about that we're doing this? Hey, you know what? Let's do a cheer. A toast. A toast, huh?
It was, baby. I'm getting messed up tonight.
Boys night out, huh? Night. All right.
All right.
This is good, no?
It is a really good night. It's really good.
Yo, guys, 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 my mom's FaceTiming. She's FaceTiming. Come on, let's go. You know the drill. You know the drill. Shirt. Let's go, guys. I need help here. I need help here. Good? Good? Almost ready? Here I go. Hey, Mom.
Hey, Rudy, where are you?
I'm at the library right now. I'm studying.
Oh,
Yeah. Just trying to make you guys proud. Can I call you later? I'm at the library. I can't talk.
yeah, call me later. No problem. Okay.
All right. Bye, Mom. I love you. Okay, guys, we're good. We're good, no? Okay. Where are we? Huh? Boys' night. Here we go. Cheers, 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 cheers.
Yeah, to a good night. Let's do this.
Oh my God, now it's my neighbor. I hate this guy.
Oh my God.
I hate you know the drill.
Let's go, let's go, let's go.
Come on, come on, come on. 20 seconds, 20 seconds. Guys ready? Here we go. What's up, buddy?
Hey, pal, you coming to movie night?
I'm actually stuck in traffic right now.
Are you sure? We're watching Pirates of the Caribbean too.
Yeah, I'm gonna be here for a while, looks like, yeah. All right, man, next time for sure. Yeah. Have a good night.
Bye.
See ya. All right, we're good, guys. Wow. One more down, huh? Good job, good job. Killed me last time. We got this, huh? Can we finally have a drink?
No more. We're not.
Let's do it. Cheers, cheers, let's do this, huh?
Please.
Let's finally have his drink.
Do it.
Hey, opa.
Yeah, party time.
Oh my God.
Let's do this.
Now it's my boss. Let's do this, my boss, my boss. Come on, please, guys. Sorry, sorry, sorry. It's an important one.
Chair, chair, chair. Move the chair.
I'm supposed to be working tonight, so be cool. Go, go, go. How you doing, Mr. Stevens?
Hey, you getting the work done?
Yep, just getting those files done like you asked.
Is it gonna be done on time?
Yes, sir.
That's what I like to hear.
All right, see you tomorrow.
All right. Good night.
All right. One more down. Jesus Christ. Everyone wants to talk to me today, huh?
Let's do this. Let's actually have some fun.
To us.
Baby. To us.
What is it?
What is it? Another call.
It's not just a call.
Okay.
It's my girl. Yeah, I know, I know. Guys, we can do this. Please, hands in the middle on three. We can do this, okay? 1, 2, 3. We can do this!
Tank top, tank top.
It's cold, bro. My nipples are fucking hard. Still calling, she's still calling, she's still calling.
Pillow, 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 pillow. Pillow, pillow, pillow. I got the pillow.
Birthday?
Hey, baby.
Hey, baby.
Oh, are you in bed?
Yeah, I'm in bed. I'm so tired.
Me too. You should go rest.
I'll call you tomorrow?
Yeah. Love you.
Love you, baby.
Okay!
Oh my God. What a dumbass.
I see his ass.
Girls night. Alright, kwa story nyingine na kali kama hizi basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.